Vitu ambavyo pia vilileta maneno mengi sana kwenye platform nyingi tofauti tofauti ni swala la Inonga Baka baada ya kuumia siku ya juzi. Jana ikatokea taarifa nyingine kwamba mchezaji mwingine wa Simba amepata ajali, nazungumzia Che Malone. Watu wanaunganisha matukio na kile ambacho majeraha yanayomkuta Kramo. Yapo mengi yanazungumzwa na mashabiki wa Simba, lakini pia wadau wengine wa Simba, lakini hata mashabiki wa Yanga wengine wakisema ya kwamba wana Simba au Simba inatakiwa maombi sasa hivi, haipo kwenye wakati mzuri. Maombi yanatakiwa yafanywe kwa wachezaji wa Simba. Baadhi ya mashabiki wa Simba nguli nao pia wanasema hivyo hivyo. KISUGU, neno lako ni lipi kwa hiki ambacho kinaendelea kwa baadhi ya wachezaji, majeraha na matukio ambayo yanaendelea kutokea?
Kwanza mimi naamini wachezaji wa Simba ni binadamu kama binadamu wengine, lakini kuna jambo ambalo kubwa sana Tanzania, propaganda inatengenezwa sana katika klabu ya Simba. Inaonekana Simba hawana wachezaji kwa maana kwamba wale wote ni malaika, so binadamu. Lakini mimi naamini kwamba matukio yanayotokea upande wangu ni matukio ya kibinadamu ambayo yanaweza kumkuta binadamu mwingine yeyote, si ndio? Leo anazungumziwa wachezaji wa Simba wameumia. Hivi unajua kwamba Dar es Salaam Young Africans kuna wachezaji wameumia lakini hamwazungumzi au nyamjui? Eh? Skudu toka amekuja nchi amecheza mechi moja tukashacheza tena mechi. Yuko mchezaji mwingine juzi kaumia kambini, mimi najua. Wanamuita nani center forward wao yule? Yule namba 9 wao yule Konkoni. Ameumia. Na atakaa nje zaidi ya wiki 3, wiki 4. Lakini kwa nini waandishi wa Simba? Kwa hiyo mimi niseme Simba wale wachezaji ni binadamu kama binadamu wengine. Swala la kupata ajali kama jinsi ambavyo wanavyopata binadamu wengine ndivyo wachezaji wa Simba ambavyo wanavyopata binadamu. Kama jinsi ambavyo wachezaji wetu wanavyoumizwa kwa maana ya kuumia kwenye pitch ndivyo ambavyo wachezaji wengine wanaumizwa. Lakini kunafika mahala tunapiga kelele kwa sababu tunaona ya matukio katika Simba yanakwenda tofauti. Jaribu kufikiria mwaka huu mechi ya 3 kwenye ligi Inonga anakwenda kushona nyuzi 13. Mwaka jana tunacheza na Kagera, nafikiri kati ya mechi ya 3 au mechi ya 4 tumekwenda tumempoteza Moses Phiri. Ukikumbuka mwaka ule uliopita, naamini kulikuwa na mechi ambayo tumekwenda kucheza kama si Dodoma, sina kumbukumbu vizuri, si ndio? Tulimpotezaga nakumbuka kati ya Kennedy Juma au HD Hassan Dilunga tulimpoteza. Ndio maana tunafika mahala tunasema why, kwa nini? Kwa nini Simba wachezaji wetu tunafika mahala inatufikirisha. Yawezekana fikira zetu zikawa sahihi au zikawa long, lakini kutokana na matukio namna ambavyo yanavyotokea yanapelekea kutufikirisha kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanatumwa kwenda kutumizia wachezaji wetu. Lakini kwa sababu tu ya ajali umeniuliza lilotokea, mimi naamini ni ajali kama ajali nyingine. Lakini pia hata mahakamani, sio? Mtu anaweza akahukumiwa kwa sababu ya kusababisha jambo fulani. Kwa hiyo leo kwa nini mchezaji wa Simba ikimkuta ajali na kuwa story kwenye nchi hii? Au kwa sababu anacheza klabu kubwa? Hivi siku ya juzi kuamkia jana, twende kwa mkuu wa trafiki tukamuulize Tanzania nzima ajali iliyotokea mchezaji wa Simba tu. Na kwa nini ajali hii baada ya kutokea isihusishwe ajali kama ajali, zinahusishwa na vitu vingine ambavyo havina msingi kutaka kutuondoa katika mchezo? Kwa hiyo niwaombe sana wana Simba, niwaambie ninachoamini mimi, hiki ambacho kilichotokea kwa mchezaji wetu Che Malone, mimi naamini ni ajali kama ajali nyingine.
Na hayo wanaosema kwamba huenda kuna mambo ambayo ndivyo sivyo yanafanyika ili mradi wachezaji wenu waumie. Wapo ambao wanasema kwamba labda pengine upande wa pili unahusika, watani zenu wanahusika kwenye ajali na majanga ambayo yanatokana kwa wachezaji wenu.
Kwangu nasema no comment.
Moja kati ya wananchi mashabiki wa Yanga pia wengi sana wameiposti hii. Umeona wakina Mwalimu Yanga, wakina Kindoki, wakina Makame wanaposti, wanakuambia kwamba mashabiki wa Simba mnalalamika Inonga kuumizwa, lakini mkumbuke ya kwamba Inonga alimuumiza Sure Boy. Mbona yeye hakuulizwa kama amelipiza kisasi hivi? Nakwambia Inonga alimuumiza Sure Boy.
Kwa hiyo kama naye amelipiziwa. Kwa hiyo acheni kulalamika. Umeona hiyo hadi Haji Sunday Manara ameposti sana kuanzia jana swala la Inonga.
Shida uelewa kwenye football. Jimmy Kindoki namfahamu vizuri, Makame namjua vizuri, Mwalimu Yanga namfahamu vizuri, Sekeri ndugu yangu namfahamu vizuri, White Yanga namfahamu vizuri, Haji Sunday Manara Bugatti namfahamu kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi wote Simba Sports kwa ushirikiano mkubwa mpaka ameondoka amekwenda kwa Dar es Salaam Young Africans. Naweza nikasema kuna muda wanajaribu kukurupuka kwenye matukio ya mpira kuyazungumzia. Hii mechi wanayozungumzia kati ya Yanga na Simba Sports, wanazungumzia kati ya Inonga Baka na pamoja na Sure Boy, sio? Si ndio wanazungumzia? Mwamuzi alifanya maamuzi gani juu ya hilo tukio? Sio hilo vizuri? Wakishajiuliza hapo kama mwamuzi hakuchukua tukio lolote, waje kuiangalia mechi ya Simba na Coastal Union. Kwenye football kuna red card na straight red card. Na adhabu zake ziko mbili tofauti hizi. Kuna red card ambayo unasimama michezo miwili kwa mujibu wa kanuni. Kuna ile straight red card ambayo ile unasimama michezo mitatu. Na ukisoma kanuni vizuri ya ligi, anaopewa straight red card pia inawezekana kuna adhabu nyingine anaweza kuhukumiwa, aidha na kamati yenye mamlaka ya kumhukumu pia inaweza kumhukumu kutokana na aina ya tukio ambalo walifanya. Hivi vitu wanatakiwa wajue watu wa Dar es Salaam Young Africans, sio anapenda tu. Na ndio maana mwamuzi siku ile, kwa sababu aliona ile tukio vizuri, alipofika katika eneo la tukio hakusita, baada ya kuona kwamba rafu iliyochezeka si rafu ambayo inatakiwa katika mchezo, kwamba ndio maana akaenda kumpa Haji Ungando straight red card. Ungando anakosa mechi tatu, na naamini kwa mujibu wa kanuni Ungando atakwenda kuadhibiwa. Shida ya watu wa Dar es Salaam Young Africans mpaka sasa hivi hawajajua tofauti kati ya viazi vitamu na viazi mbatata, japokuwa vyote vinatoka chini ya ardhi. Laiti wangejua kwamba kuna utofauti wasingepiga kelele hilo. Lakini hivi kweli kwenye football tumefikia huko, watu wa Simba na Yanga, kwamba mchezaji mmoja akiumia unasema ni bora angevunjika mguu? Tumefika huko? It's fair. Alafu tunakaa, msemaji anasimama katika watu anawaambia tunahitajika kutengeneza nini? Uzalendo kwenye football. Ni kweli? Kuna vitu vingine ukisoma katika hizi posti za watu walionitajia zinatia kinyaa. Yaani kuna mtu anadirika anasema huyu bora angevunjika mguu. Hatujafikia huko wa Tanzania kwenye football. Mimi naamini mpira umetengenezwa na wazee wetu, sio kututenganisha. Mpira umetengenezwa kwa ajili ya kutuunganisha. Lakini kuna baadhi ya wanachama wa Yanga, kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanatengeneza principles za kuja kutugawa kwenye football. Tusifike huko. Hatukulelewa hivyo na wazee wetu. Wao wanakaa wanatengeneza principles ambazo hazina msingi wowote kwenye football ya nchi. Niwaombe sana ndugu zangu, ni marafiki zangu, ni maswaiba zangu, ni watani wangu. Tunajua kwamba kuna ushabiki kwenye football, lakini tusipitilize. Haya maneno yanayozungumzwa yanakwenda na pandikiza chuki baina ya mtu na mtu. Hatujalelewa katika misingi ya hizi timu za Simba na Yanga kutengenezana chuki na kupandiziana chuki. Na ili ukitaka kujua kwamba hakuna chuki, tusipandizane chuki. Mimi Mwalimu Yanga ni rafiki yangu, wewe unajua. Jimmy Kindoki ni mdogo wangu, unajua. Makame ni mdogo wangu, unajua. Kama ingekuwa tuna asili ya kupandikana chuki ndani ya football, si tungechukiana? Lakini wao wanafika mahala wanajaribu kutaka kutengeneza kuleta chuki katika hilo.
Kwa hiyo lakini Simba mnastahili maombi. Kuombewa.
Mwanadamu yoyote swala la maombi huwa kawaida analiomba. Taurati, Injili, Zaburi, Qur'an. Ukimwona mwanadamu haishi kwenye maombi, huyo binadamu ana shida.
Kwa muombewe.
Na ndio maana hata Yesu anasema jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu Wa moyo.
Kwa mmekubali kuombewa Simba Sports Club na wana Simba wote.
Yoyote atakayetaka kuiombea Simba mazuri, sisi tunakubali. Kwa sababu anayeombwa ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo mtu kama anahitaji kukuombea wewe kwa Mungu unakataa nini? Kibaya zaidi asikuombee mabaya. Kama anaomba mazuri, it's okay.
Nenda kumkosa beki wenu Inonga kwenye michezo ya kimataifa. Hii nalo ni tatizo.
Simba na wachezaji 28, ukimuondoa Inonga mtabakia na 27. Kila sehemu Simba tumesajili watu wawili mpaka watatu katika hiyo maeneo. Kwa hiyo naamini kwamba mwalimu wetu Robertinho atakwenda kuswitch vijana vizuri, na naamini leo anaweza kuingia camp. Na imani kwamba kila kitu kitakaa sawa, kwa sababu ziko mechi ambazo tulimkosa Inonga, nafikiri tulicheza na Kennedy Juma na alifanya vizuri, tena klabu bingwa barani Afrika. Na mchezaji yote atakapokuwa Simba, kazi yake ni kwenda kuitumikia Simba. Atakapotumwa kwenda kufanya kazi, naamini atakwenda kufanya kazi vizuri.
Kazi.